Bro, wamama wa gani?
Wamama wanalia, wamama wanalia kila siku.
Wamama wa gani?
Wamama wote.
Ai.
Lakini si look imekubali.
Look imetii, shukran.
Imekubali.
Mimi nakwambia kuna kitu inasemaje?
Usidanganye. Usidanganye kaka.
A man in a tie is always answerable to somebody.
Wewe.
But a man without a tie is not answerable to anybody. He's his own boss. So niite boss.
Boss.
Bro, pia si hatuna
Wewe sasa ndio uko
Boss.
tai hapa. Cheza
answerable buda.
Wasi amtavaa tu hivi masweatpants manini mnakaa sijui aje.
chini.
Amjui amna bearing kwa life.
Ah, bro.
Ala.
Si ni watu wa Delaru brother, cheza
Wewe sasa ndio uko answerable kama hujui.
Wala.
chini eh.
Kwanza hebu kwanza tuko na guest.
Yeah man.
Tumintroduce. Karibu sana guest wetu.
Thank you, asanteni.
Nice. Aha.
Jina hata
I'm happy to be here.
Bana.
jina manze.
Asanteni sana. Naitwa Sharon Msopeng Dimameiva.
Allah. Allah.
Yeah man.
Kidogo.
Wababa wanalia.
Na kushaga meno.
Wababa hoye.
Na kushaga meno.
Wababa
Hizo AKA ziko kaa zote.
wanalia na kushaga meno.
Lakini pia wewe boss ukiona sijaiva.
Oh, umeiva. Guy.
Bro, unajua kuna wife.
Sijaiva.
Usicheze chini.
Sare, ni compliment
Nini tena?
Ai, hiyo ni
brother.
Uboya na cock
compliment.
Kwani tuko kwa
block.
Si ni
society gani? Tuko society gani ukiulizwa dema na kapuna unamwambia kwa wife
Si ni
Najua hivyo ndio
brother?
no.
What the hell is that
wasio wanadungwa visu bro.
Huyu
brother?
Hivyo ndio wasio wanadungwa
kijana
So wife yake atasema,
visu.
Hivyo ndio wasa na madwa.
wife yake atadu.
Hivyo ndio wasio na mada bro.
So mimi siwezi ambia Sharon kama umeiva.
anakapua.
Umeiva.
So wife yangu atadu. Si pia
Ati ndio maana wasema na madwa.
Sasa
mama kwanza ya magaldem inakuanga ngori. Ya magaldem wao kuvua.
Si ndio?
Hadi Claudia anaona Gethori anaona. Napita na huyu jamaa leo.
Ukumbuke ule dem kwa
Noma.
Pia sisi
episode nyingine alisema, ule dem kwa episode fulani alisema, last episode alisema madem u sample machali, watasample machali wengi, alafu ndo wajue ni gani watasettle nao. Unaona venye sisi tunaangalianga ati
Ay, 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 ay.
Ati ya physical peke yake.
madem sijui aga jegi, au wanaangalianga mbosho yako inakaaje,
Ay, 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 ay.
Si bosho bro, acha nikushow.
pocket, wanaangalia idhori inakaaje.
Si Gethori, hiyo ni kazi ya watu wa gym. Watu wa gym na wamama
Same class.
kitu moja. Lakini siku hizi magali maangalie Gethori. Venye umesema wanaangalia ganji, kuna mwingine bado anaangalia Gethweri.
Ah, zi, ganji.
Sikia,
Ni ganji.
Ganji, ganji.
sikiza.
Ah, si wote.
Cheki, sikia, cheki.
Enyewe ganji. Hata kama
Huyu ni dem, kwani
Okay.
umekonda, hata kama
wewe ni dem?
Najua mimi si sorry.
umekonda, hata kama umekonda, na uko na ganji.
Sorry.
Bro, ni nywele.
Msee si tuna stick.
Ni nywele.
Basi hebu sikia kitu moja basi mama, acha nikwambie.
That's why ugly, ugly.
Chali akiwa anajua, hebu ni prove wrong. Chali akiwa anajua anakudai. Natayarisha kama ngiri kama kinde najua ya hii weekend ni ya kuchochea udem, ni contract. Unajuanga ikiisha after weekend tatu utakuwa kuja kejani tunapika mchele na ndengu.
Walai.
Lakini za kwanza ni kanyama, tunatoka kwanza umefika kejani.
Zi.
Usikatae.
Pesa huvutwa na pesa. Lazima nikae pesa ndo nivute pesa.
But nikiwa nimekuvuta na pesa kama weekend tatu alafu unajua huyu jamaa.
Walai.
Ako maziwa.
Unajua kuna mdem Voste alinishow.
Cheki, acha usikatae, sema ukweli.
Zi, kuna mdem alinishow ati alienda kwa chali fulani akapata huu chali kwake kulikuwa kuchafu.
Sikia.
Na huyo msee alikuwa na kakitu. Akashindwa, nitastick hapa. So chali akamuuliza, mbona tangu utoke ulini ghost? Si mdem akamwambia yenyewe niliona nikikam kwako nitakuwa cleaner.
Walai, oh.
Na kidogo hivi.
Ataanza kuosha keja.
Na chali yako na maganji.
Alianza kuosha keja na akona maganji.
Sasa umesema kama chali yako na maganji, mbona dema akustick?
Ala.
Lakini huyo dem ni accountant. Pia kiangalia naona vile pesa inaingia. Mimi kidogo nikiangalia nitaosha.
So unaona wewe kwako sio ganji peke yake.
Kidogo ganji.
Unadhani mademu hupenda nini?
Ni do.
Unadhani mademu hupenda nini?
Do.
Wewe utasema Gethori.
Joko nayo.
Ako nayo.
Kidhuri ni nini kwanza? Unajua nimehang.
Kifua rejo brother. Kwanza umepiga Manchester team yetu bro.
Oh. Hii ni timu ya mamokoro.
Just kwanza sasa ati timu ya nini?
Ya mamokoro.
We
Ya mawalalo.
Utaacha
pereka.
Manu timu ya mawalalo.
kuhate wewe. Umesahau jua Arsenal ndio mawalalo.
We bosi, kwanza unajua tuko wapi? Juu ya table.
Budo kwa dramatic bro.
Ala, mimi sijui kwa nini mnafikiria.
Nofala sana.
Unadhani si ni wenzenu?
Ati
Vitu zenye ziko juu ya meza ni nini?
Sio tumetuleta hapa bro.
Ai, kweli.
Punguza.
Kweli. Najua unasikia mbaya.
Carrot,
Jaribu
Unasikia venye
carrot.
kutulia.
anasikia?
Unajua unasikia vibaya.
Anasikia udu.
Punguza mbui mbui bro.
But unaona venye tunaongea hivi, kuna mademu wenye wanapenda do na kuna mademu wenye Maybe wanapenda tu kutritiwa vizuri.
Mhm.
Na kutritiwa vizuri lazima pia ukuwe na do.
Mhm.
Unajua si machali tumeanza kukua form ingine inajipa.
Mhm.
Form ingine inajipa, unashikia tu umeambia hivyo dem miaka inakaa inasonga manze uko tu hapo.
Unangoja form hivi.
So unapata relationship inaanzanga kukua unstable, inaanza kukua nikaa kunaanza kukua na vita 24/7 juu hau provide, umeshinda ukidanganya udem year in year out.
Mhm.
Lakini si wote bro, si kila mtu
Si ndio?
But issue si sometimes manze wasee hupigana, wasee ni hupigana kwa nyumba, si lazima ikuwe ni do peke yake.
bro. Kweli?
Of course si do peke yake, kuna a lot of
Mm.
Kweli?
things in play.
True.
Lakini ni nini haswa inaleta hiyo story to an extent una mada mdem ama mdem ana mada chali?
Lakini nimekam kuona hii story ya kuvumilia ndo hufanya msee anajipata amemadwa.
Okay.
Hapana.
Personally nimekuwa kwa hiyo case. Nimekuwa kwa hiyo case.
Ulimadwa nini?
Karibu ni madwe mtu wangu.
Wala bilai.
Eh.
Kisu nini?
Kisu ama?
Nilikuwa nashindwa naenda niende wapi? Nitapata wapi mtu ananitreat hivi? Una get?
So alikufanyaje?
Si alikuwa anikanda mbaya.
Ulikuwa unaona huo?
Now it answers her question bro. People are sick in the head.
People are sick in the head.
Watu
Mhm.
That's true.
wakubali your story.
Yeah.
Mhm.
Watu ni wagonjwa wa kichwa.
Yeah, true.
And why? Because of
Wewe uko na mtu mgonjwa kwa nyumba, wewe unataka kuita depression sijui nini.
Mhm. Mhm.
Bro, peleka madam hosi.
Lakini
Muidentify anze kumeza dawa za Mathare.
kama
Nianze kumeza dawa, inanga aibu bro.
ule DJ, ule DJ,
Ni mtu tu anasikia DJ ule nini?
Ule DJ fulani unadhani mama wako alikuwa chizi.
Hakuwa chizi.
Si alikuwa chizi.
Hakuwa chizi.
Sikiza. Okay, in
Hakuwa chizi.
Hakuwa chizi.
one way or another, sikiza, sikiza. In one way or another alikuwa chizi. Ni una identify your problem mapema, unaambia mgaldem kama ni sheshe tutapiga. Lakini wewe tu meza dawa zako za Mathare na upige Delmont yako safi kwa club,
Zi.
Nathan unaonaje?
hakuna mtu atajua una meza dawa za Mathare.
Nathan unaonaje? Unaona huyo
Watu wako sick in the head hapo nje brother.
Odem alikuwa chizi.
Okay, unajua si wenyewe tujui, sisi the audience on this other side. Huyu msee anajua ndo ifike hata extent ya
Okay.
Kutoa tenje.
ana record hiyo stuff like ina happen afanye kitu.
But huyo jamaa ndio sick kama unaweza record stuff kama hiyo.
It was morally wrong.
Yes, yes, yes.
It was very morally wrong.
But yes, ndo maana nimesema morally.
Yeah.
It was morally wrong because uchali
Morally wrong.
morally wrong juu chali alitoa tenje kiki mimi
Aha. Aha.
Mhm.
juu wenyewe labda pia amechoka kuexplain ya familia girl manze mtoto wenyewe anakuanga chizi.
Ata.
Nataka tu kuapprove yenyewe ukweli, but okay, that's why nimesema it was morally wrong.
Okay. Wrong.
So yeye pande yake, mi siko kwa kichwa yake, siko kwa headspace yake. Hata ukiangalia ule girl dem akimletea maziwa, unaona kama huyo dem alikuwa ko moved. Cheki mademu protect their own anywhere in this world. Kweli uongo? Kweli uongo? Cheki, usiseme ati in most cases. Hata sasa ukasema ni kuibiwa, mdem ndo atakuwa approach wa kwanza akipiga nduru akisema kai ni nini mama, nikusaidie na simu upigie mtu wenyu. Si chali.
Yeah.
Chali atakuwa ni nini mam? Inakuanga kawaida huku.
But you know, nilisikia story of the other side of the family.
Yeah. Yeah.
Na babake alikuwa anasema, you saw it, babake alisema ajaiambiwa kuna noma.
Yeah. Nasikia sasa.
Ajaiambiwa kuna noma. So DJ, whatever happened happened, but humanity, tunaongelelea humanity.
Yeah, humanity. That's where nilikasirika na huyo msee na mi ushindia nikisema huyo msee alifanya makosa kurekodi hiyo story mtoi akiwa.
The fact that mtu yako by the is so
Yes.
Sio tumesema it was morally wrong.
disturbing, eh?
It was.
It was.
Mm-hmm.
But sawa, acha hata far from huyo DJ. Ni nini inaleta hii story yote? Ni nini inaleta hii conflict ngori? To an extent unaua msee.
No, na ndio maana nimesema watu wanaogopanga kuongeleshana. Kama nimeona wewe enyewe uko fine, nakwambia enyewe ukweli. Kama ni ukweli nakupenda na kushow enyewe mama, mimi nakutambua, lakini kichwa yako ni mbaya.
Kichwa yako ni mbaya.
Ni mbaya. Twende tu Githare upigwe test 2 3, enyewe identify hauko fine. Juu unaweza ni manyuria kwa hii keja.
But that's true.
Utanimanyuria muji manyurie kama siju.
Ujue.
Twende tuanze kumeza matembe.
But imefika mahali
Sawa. Na yenyewe mi najua wakoro wengi wenye umeza matembe na inakuanga chini ya maji.
that's true.
Na ni za kuchizi. Hadi mama koro zetu kuna wenye umeza na hata we na age yako haujui.
Which means ni depression. Ni depression.
That's so depressed.
Bro, inakuanga kwa jeans jo. Kuchizi jo bro.
Z ni depression.
Ni depression.
Usikii ni
Hapana,
Ni
depression.
mnaekeleanga depression kila
depression, bro.
Z ni depression.
kitu.
Wacha nikwambie, wacha nikushow.
Siku hizi mtu anaanza kufanya kitu depression.
Listen, listen. We enter in relationships.
Ndio maana madhari ilitengenezwa.
We enter in relationships for the wrong reasons.
Yes.
That is step number one. That's the first red flag and the first mistake of a relationship. Umeona huyu dem ako na haga big.
Umeona huyu dem ako na nyonyo zinaweza.
Ushamwife.
Unaona jo hiyo analia na kushaga meno.
Analia na kushaga meno.
Akishaona huyu dem ukishaona huyu dem ako best, ama umempata club, maybe umempata na hizo lights za neon.
Si ni kama venye tulikuwa tunasema a while back, mnapata na day one.
Mnapata na day one, mnapata na club, mnazamana mara mbili tatu, unaona hii kusi inaweza. Sasa nataka kuipiga daily, unaiweka kwa hao, mnapata mtoi, hamjuani, haujui dem weaknesses zake, haujui chali weaknesses zake.
Na hamjuani.
Chali labda anakuwaga na shida ya temperament. Unapata anashindia amekupiga daily.
Ni kaa German Shepherd.
Unapata dem, unajua mademu wanakatanga kukubali pia, au saa zingine uko hot panted.
Yeah.
Kuna mademu wenye wanakuwa hot panted, wanataka tu kuzamwa 24/7.
Hot? Oh, hot panted.
Hot panted.
Panty inalia.
Panty ni hot. Anataka tu kujitoa kila saa.
Kuivua.
Kuna mademu na unajua it's a condition. And you need to accept it.
It is.
Yeah, true.
Yes.
It is.
Yes, it is. And you need to accept it.
Okay.
Amestuka.
Ati
Umejua leo ni noma.
Unajua in short nikakuwa sexually addicted.
kuna uko sexually addicted.
It is. Hey, all right.
Uko sexually addicted, yeah.
Na si mbaya.
Kuna addiction.
Yeah, true. Iko.
Sexual addiction iko.
Na si vibaya kukuwa sexual addicted.
Ni mbaya bro.
Sikia, si mbaya kama utajikubali na uongee na spouse wako, mwambie nyewe mimi nasikia ni kama
Yunilemea.
Itabidi umekula mokombero mtu wangu. Utoke wera mapema, unafika kama unafika 6 yenyewe unafika 5.
Mi
Unapiga tu mokombero wako safi na tunjugu na kupatia 2 hours unaoga, tunaingia mboka mpaka saa 7.
niko na best fulani.
Unaandikiwa hadi dose hapo.
Alafu uenda rege. Ameenda venye unaenda.
Best yangu fulani ni dem. Yeye aliniambia, akaniambia Steve, mimi na feel niko very hot. Uko chini 24/7. So kitu mi do because siwezi enda kucheat, mi hutumia dildo every time. Now sasa ametumia hiyo dildo sana to an extent sasa amezoea, sasa afeel hata hazi yake.
Hadi amezoea.
Hawezi come, hawezi nini.
What is the next step now? Tell me. What will be the next step from that?
Anafaa counseling.
Ngoja bila counseling brother. What is the next step from that motive? Ni kutafuta jamaa. Hasikii jamaa wake, hasikii hizo planyo. Sasa nini next brother? Labda amejaribu vegetables shop yote.
Tafuta mse mwingine.
Lakini kama feel chali, kama feel chali yake, ata feel chali mwingine
Wanafeel chali mwingine. Yeah.
Chali mwingine aje.
aje, aje.
Cheki, unajua acha nikushow, sikia.
Unacheki.
Unajua hizo vitu zinaendana ni pleasure. The more unajichapa nayo, the more unataka more
More.
And more, yeah.
pleasure.
Yeah.
Na more pleasure ya dem ukweli maybe anataka inakuanga different. Mi si dem, but maybe dem round kuna dem anataka kufeel. Sikia, kuna dem, we ni boys, si ni maboys.
Kidogo kidogo nishike clit.
Kuna dem anataka ufeel G-spot, kuna dem anataka uzamu uingie hadi kwa maini. Unaona? So pleasure ni different.
Kuna different. But
Unaona?
Dig deep.
So labda dem amezoea, amecheza na G-spot mpaka haina ladha kwake. So next step ni kuingia pale anataka ufikie momero.
My feelings zimeland.
Unaona?
No wonder communication is very important.
Yeah.
Yeah, true.
Ikifika ni pia sex, ikifika ni sexual pleasure, ikifika ni everything yenye mnafanya kwa hao. Sahi tuko na alpha female na uko na alpha male kwa hao. Unadhani hiyo keja inaweza kalika?
Haiwezi.
Haiwezi.
First of all, mdema anakuambia jo, wewe hakuna kitu unaweza.
Yes, baby.
Chali anakuambia oh siwezi. Anachukua simu, anapigia dem mwingine, like kuna shindia tu kumekuwa na conflict.
Anapigaje dem kufanya?
Si kuna mdem maybe huyo dem ni alpha, anafeel wewe hautoshi mboga, haumfikii.
So dem anapigia dem ama?
Anapigia chali mwingine.
O dem anapigia chali.
Chali mwingine, na pia huyo chali juu anaona mama aniheshimu, anaenda kudozi nje. So unaona hawa wase wawili hawataishi vizuri, watashindia wamepigana.
Hadi kuna ile meme fulani ya ule dem anakuanga na towel hivi na chali. Anamwambia wewe, kwani shot moja ni nini? Si unaijua? Wacha nipigie Kevo. Unaona vitu kama hizo dem akiona daily kwa tenje na ukweli labda chali yake amsatisfy. Na hizi ni vitu zenye ziko kwa social media saa hii.
Yeah.
Dem ashindanga akiona hivi.
That's true.
Ati Kevo unafanya nini? Siingili Kevo. Lakini boys dem.
Mhm.
Dem atatoka bro hata bila kuwa addicted kwa hiyo. Unajua kuna ile remote ile ya kuangalianga tenje kila siku, unachochwa na tenje. Unaona chali yangu bado wenyewe watu wanaongeleanga 2 minutes, kumbe kuna watu wanakuanga wa 15 minutes. Na mimi nimezoea mtu wangu wa 2 minutes miaka 5 na
Bana.
15 minutes kwenye kichinjio.
nampenda. Then unaingia kwa TikTok unasikia mwanaume kama ni wa 2 minutes washana naye.
Bana. Bana.
Achana.
Anaanza amechochwa na porn.
Unaona?
Porn imeeditiwa, na pia
Ati porn social media watu
Yeah,
social media.
pale nje.
social media, that's true.
That's true.
Unaona? So girl dem ata fall out, aende pale akisample, si wote.
Si wote.
Si wote, yeah.
Yes, but wale wana sample.
Yeah.
Ndakanga pale pia mi self esteem imeshuka jo brother, si mimi, but Utapata boys
Bana.
Ama ni wewe?
anakaa fasi haiwezi kuwa mimi.
Umejitetea sana.
Mbona unajitetea
Aje
Bana ni wewe.
hivyo? Ni wewe.
Unacheki ni huu fulani, ni venye tu
Ni wewe jo.
Yeah.
anaanza unaona unajua tunaongelea hii maneno yote.
Witness. Eh?
Tunaongelea hii maneno yote lakini hatusemi shida iko wapi.
Yeah.
Shida iko wapi?
Yeah.
Actually unajua ume mention kitu vital sana.
Mm-hmm.
Wasee sahii wana rush into marriage.
Yeah.
Msee umjui fiti.
Mm.
Like in 2 or 3 months usha wife msee.
Mm-hmm.
Yeah.
I think kuna there's stages in marriage, I think. Yenye wasee at least tunafaa ku system education sahii by ni shit. Si kusema ukweli. Kusema
Yeah.
Uongo.
tu ukweli. Hizi vitu tunafaa zilaniwe. To learn tujue stage ya marriage, kuna dating, kuna courtship, kuna
Tofauti fulani.
But hiyo si kwa
nini.
Lakini
education, ndio maana kuna mzazi bro.
Ni part of it. Yes, mzazi asha play part
But was
Hapana, hiyo vitu zingine zinakonga si za shule bro.
yake.
okay.
Walai vitu zingine si za shule.
But
Unaona kama wewe saa hii uko na mtoi, nini utamfunza? Utamwambia utafundishwa na teacher yako juu ya marriage ukiwa pale shule.
Zi ngumu.
At high school mnangojea mtoi wako afike 18, unajuanga kuna topic ya marriage.
Mm-hmm.
Marriage ina included kuonesha venye mtoi wako anafaa kunyanduana. Unaambia boy wako, by the way kuna kondiko. Niaje bro? Kuna sikiza.
Ushaongea na mtoi wako story ya sex education?
Hajafika hapo sana, amuonesha sex education aende kushika wamama matiti huko.
Akifika utambogesha.
Na sijamfunza hiyo, bado hajafika hiyo age.
Aze, ni juzi mtoi mwingine alikuwa anacheza na mjunior wa mine.
Hajafika hapo.
And then mtoi alikuwa akicheza, alafu boys, mtoi boy mdogo.
Boys boys ama boys dem. Maboy wawili.
Mm-hmm.
Ni maboy wawili wanacheza. So mtoi wangu akasikia kukojoa. Kaenda kukojoa. Sasa anakojoa, huyu mtoi akamwambia, "Hey, you're holding your penis." Bro, mtoi wangu sasa anajuanga inaitwa susu. Akaambia, "No, this is not my penis, this is susu." So huyo mtoi akamwambia, "No, no, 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 that's your penis, and your penis is supposed to, when you grow up, you'll get vagina, and then you can insert your penis in a vagina."
Wow.
Mtoi ako 6 years. Mi nakwambia, mtoi wangu sana anakuja,
No, that's not sexual education, bro.
that's even mi sielewi mtoi alielewa hizi vitu wapi. Mtoi wangu anakuja ananiambia, "Daddy," sa huyo kijana akaniambia, anasema, "This is my penis, but si ni susu."
Mm.
Nikamwambia ilianza aje, mlianza kuongea hiyo story aje? So mtu akaanza kuniexplainia, nikasema kuna wase wenye sahii wanaanza kuongelesha watu wao sex education at that age.
And do you think it's healthy?
6 years. It's not healthy.
Is it?
It's
That
Na ndio maana mtu anaita susu.
not healthy.
For now inaitwa susu.
Inaitwa susu.
yeah.
Akifika 12, 13 years itaitwa makende.
I actually see 12.
Penis.
Eh?
Mtoto akishafika
12
Teenager.
around, hey.
teenage. But unajua at class 6 ako
16, 16 akielekea 18.
Yeah.
12 years, na I believe class 6 sahii hata CBC ndio analeta reproductive ikiwa ndio hiyo
Yeah.
Yeah.
Hiyo class.
class 6. Si ndio alikuwa anaonyesha hiyo story?
Yeah.
Abedi ulikuwa unataka kuongea.
unajua nimenotice, as much as utafunza watoto wako, si ndio? But huku hivi maparo ni wengi. Unaget? So kuna mzee atafunza mtoto wake na mtoto bado atakuja aambie mtoto wako. So the best thing ni ambia mtoto wako mapema. Acha ajue hizi vitu.
Mapema ni lini?
Mapema ni kama how old?
Hiyo age tu
Abedi?
Age gani?
ndogo, 3 4 years sawa, mwanze
Gani?
4
kumfunza.
Hey,
4 years unaambia
years.
yeah, that's too young,
Aende kucheza
mtoto wako venye atanyandusana?
bana.
Si mwambie ni nini?
kalongolongo huko.
Si siku nyandu sana, lakini mwambie ni nini.
Lakini hufai kumwambia penye inaingia.
Zi, lakini si anasema.
Utahitaji
Sasa inaitwa susu na iko na kazi yake.
4 years mapema sana.
Ni ya kunyora na
utahitaje sex kunyandu?
Una ai.
kunyorea hizo poti.
Cheki sasa, najua mnajifanya na bado
Utahitaji sex kunyandusana wewe nawe.
Sasa ni kunyandusana.
mnajifanya, sikia, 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 tulia. Mnajifanya na bado mtafika kijani, si ndio? Mtaka cartoon kwa keja, si ndio? And then monitor what mtu ana watch. Unampatia simu yako monitor. At the end of the day, nini anapata hizo information?
Sawa, mbona unampatia simu?
In the first place.
Yes.
Yeah. Ama TV.
Unajua
But
Ama jume, unajua siku hizi, acha nikushow.
Ah, Abedi.
mtoi ngoja.
Sikia, unajua pia mimi ni mzazi, siku hizi watu wamezoea tabia moja
Tuna digress sana.
Uh-huh.
na hata kama tuko modern world, ati sijui nini,
Mm-hmm.
Society.
unapatanga toi na tablet, mtu anadhani ni flashy.
Ni flashy.
Mm.
Niga sio flashy, ngoja 4 years one mtu wako akianza kuona porno.
Ni stupidity. Hata LGBTQ.
Ama ameanza kuwa mjanja hata kukuliko. Na hiyo
LGBTQ.
Identify
ujanja mingi
Yeah.
as.
sio poa na mtoi.
Yeah. Yeah.
Ati daddy, you know sijui daddy, ads hainanga miaka. Ads huleta unapatanga mtoi ana watch tu YouTube hapo, unapata ad get girls near you.
Bana.
Mtu ashaanza kujua kuchop na ni boys.
How to make you happy in 30 seconds.
Ashona
Anaingia very fast.
ati how to make you happy?
How to make you happy in 30 seconds.
Unaona?
Makatuni, ma-PJ.
Makatun majegi zinacheza, mtu anaanza kuona
Cartoon. Yeah, cartoon.
Kama ya mam.
kama ya mam, lakini sasa mbona amevaa
Hey, wallahi.
Wow.
hivi?
Wow.
Unaona?
Anaanza kuuliza mtu wa watoto.
Mboch ndo anaandamwa bro. Mzazi ameacha mtoto na nani?
Na mboch.
Bana.
Na mwalimu sikia, siku hizi
But tuna digress.
Tumedigress by the way.
mwalimu wa mtoto in many households ni mbulu na simu.
Na simu, that's
Mm.
Hao ndio wazazi wa watoto wengi siku hizi na mboch.
true. Watoto wetu. But watu nasi
Umeona ile video ule mboch ananyonyesha mtoi kinembe?
bana nilicheki.
Manze hiyo ni sick. Na una cha mtoi wako kwa keja na mtoi.
Ebu nini unacheki tumedigress sana. Nini, ebu nikuulize, do you think right now you as a lady Do you feel like men wamewaangusha as ladies? We are not really taking mantle or we are not taking leadership venye ilikuwa inafaa.
Okay, personally, nilikuwa na feel hivyo kama 2 years ago.
Okay.
Nilikuwa na feel hivyo. Unajua kuna that particular point in life unafikanga una feel, it got to a point that nilikuwa na feel kama mimi ndio nafaa kuwa mwanaume.
Okay. Una feel kama chali yako amekuwaste.
Yeah, una feel ni kama umse enyewe tu huwezi mpea hii mantle.
Okay.
Ufeel ni kama huu ni man enough.
Ni wewe una take charge kwa keja.
Definitely.
Okay, in what aspect? Do ama emotionally?
Emotionally, unajua msee kama hayuko hapo emotionally, ati wewe ndio unakaa mku kila time, hata ni unaambia mtu wako nakaa fiti.
Okay. Oh.
Ukitoka nje ndio unaona unakaanga fiti, lakini mko na mtu wako kijana na hajai kushow.
Hawezi kuambia.
Haizi kushow.
Okay.
Ndio maana unapata hadi
Lakini hizo ni vitu tunafanya tuuana kweli.
Lakini kwani unataka kuambia unakaa fiti saa yote?
Kwani sina kaanga fiti?
Kitu kama hiyo unajua inaweza fanya umade.
Saa yote.
Umade mdemu wako.
Jo,
Nilikwambia Monday, ndakwambia next Monday.
Juu
muka fiti daily, we niambie.
unaona? Unaona unacheki ameuliza swali, ameuliza swali.
Eh.
Wewe majamaa si mtaenda nje.
Ukienda nje, mzee, get out.
Get out, get out. Sasa sikia,
Get out.
Eh.
unaona huyu ameuliza kitu kama hiyo inaweza fanya chali ama dedem, namwambia yeye kwa sababu mdemu wako hujamwambia anakaa fiti kwa keja. Unaona? Mdemu wako haumcompliment. We kazi yako ni we, ndo unatoka ishia. Akiambiwa na chali mwingine huko nje, of course huyu dem anaanza kufeel emotionally attached to that person.
Attached. That's true.
You know, so akiget emotionally attached ataanza kudozi na jirani yako. Na akidozi na jirani yako si utaenda kudunga huyo mdem kisu.
So hawa ni watu hawajuani in short. Tunaongelea watu wa ma one night stand.
Okay.
Mko kwa nyumba moja, nyi mnajuana tu juu ya mtoi. Mlipatana leo day one, mshanyanduana, dem ako na ball, mnaishi pamoja. Hamja take time kujuana, hamja take time kujuana yani vizuri. Ndio maana wewe tuko kwa keje, wewe umezoea magaldem kwa club, uko like, ah, amepiga luku nimezoea. We zidi. So dem atatoka pale nje anataka kuwa lady.
Anataka kuwa baby girl.
Baby girl.
Anataka kuwa yule baby girl, eh?
Baby girl.
So anapata pale nje, anapatiwa na naambia tu na msee wa senke hapa nje, na unakaa poa leo madam. Pelekwa stage vako, rudishwa vako, si atapeana vako.
Free, free.
I know, easy.
Very fast.
Free aje.
Na hapo hakuna pesa inaingililiana.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Aje.
Free aje.
Unajua kwa nini nime
Juu ya senke?
Kwani mtu ai, wangapi wamepea senke?
Sikia.
Mbio sana.
Sikia, unajua kwa nini?
Ai,
Unajua,
Juu ya senke?
nani ni venye leo Mlamia yuko area angeni backup.
Senke, sikia, senke, mademu upea wasi wa senke juu kuna kuwaga na vitu mbili in play.
Eh.
Wewe hauwakilishi kwa bed. Na huu unapata mse wa senke ni mkisi fulani ametoka Nyaribari Chache.
Mbona lazima utaje Mkisii? Lazima utaje Mkisii.
Ati ametoka wapi?
Nyaribari Chache.
Ah, kwani ujitrust brother?
Si wacha nikwambie.
Tuseme patana na vosti wenye
Nyakemincha.
Usikie,
wamama wanalia na kushaga meno. Acha upuzi.
Si usikie. Wewe ni mimi nabonga. Sawa.
Sawa, lakini usitaje wa Kisii.
So unapata amepata mkisi mwingine hapo hivyo, mkisi amekulamiwa maisha yake yote. Ako na umuzigidi.
Lakini hajui kuitumia.
Si usikie.
Maskini up to right.
Nduthi akishuka kwa nduthi ana making akishuka imeguzwa guzwa sasa ndio ikuwe big mdema cheki.
Anaichezea ngapa manyuru.
Anaichezea huku manyuru.
Mm.
Alafu anapiga break ndo sasa mdema mdandie.
Anabamba.
Una kidogo kidogo unacheki kuna boys wangu mwingine huko ka ndani. Ni mse wa senke, ni rider wangu. So mjamaa anafanyanga job usiku. So mse wa nduthi mwingine alikuja akamwambia ni aje, mama wako anaendanga kuzamwa keja fulani. Anaendaga usiku ukitoka kukuja job ye huenda huko na mimi umuona juu naendaga kudrop.
Maliza tena tuambie pesa hapo inaingililia wapi?
Susikie. Sasa huu mse wa nduthi ye akamwambia ukweli, ati wacha enda kwambia masaa huenda. Kufika hivi kesho yake mdemsi ameenda akamwambia ameenda leo twende. Akaenda kwa keja akakosa mama. Wakaenda huko. Wase wa Senke wengi, si unajua venye watu wa nduthi wanakuwaga wanajichocha, wanakuwaga na ile mass hysteria.
Mm. Nakuja kijama.
Wameshikana wote wameenda kwa ile keja. Wamepata chali huko, wamenock. Mmoja kwanza amenock. Chali ametoka na towel, madam amelala kwa bed.
Ndevi.
Ndeve. Mdem tu kinembe inasalimia tu watu. Hi.
Ama tu pigiwa mboka mbaya.
Ina wave.
Kiwa Elizabeth.
Ni hapa ahoe.
Flag, eh?
Na imefura Libya.
Ngumi.
Imepigwa
Bro, ni kadi wewe ulipigwa hiyo character development. Jamani wewe, hiyo ni wewe ulikuliwa mama.
Sasa, sikia, sasa,
Ameexplain fiti
Eh? Jamani ulikuliwa mama na jamaa wa Senke.
unajua kwa nini nilikuwa nimekuuliza ile swali? Ile swali nilikuwa nimekuuliza kwa sababu hiyo story sasa, hiyo sasa ilibidi hao wase wa Senke walichukua mdem akiwa uchi hivyo, wakampeleka hadi Thika kwao.
Amaliza story bro, maliza tu hiyo story. Ni interesting. Nini ili happen? Na mbuyu mwenye
Hivyo hivyo.
Boys alije.
Na mbuyu si alipigwa mavidevu.
Sawa, unampiga mbona?
Mwenye punani.
Sasa mtu wa nduthi sasa, huyo mjamaa wa nduthi, husband sasa.
Eh.
Ako hapo mbele na wase wa nduthi wanapeleka mdemu wapi? Wamembeba kwa senke na ako ndethe.
Ushago.
Wa.
Sasa tafika na pneumonia jo brother, hiyo ni mada.
Anapelekwa Thika.
Hiyo na story ya Brown skin haina difference.
Wa.
Upepo imetandika huo madama.
Inatandika gale matafika gonjeke agenye.
Niulize Chalo, acha ni kurushe hii swali. Okay, vile Fulufulu alidu UDJ ni UDJ Brownskin.
DJ mgani? Yeah.
Kenya alidu, nataka take yako juu hujabonga sana kuhusu hiyo story.
Okay.
Nataka utupe take yako Kenya alidu, juu nilikuwa nasoma ma comments pale Twitter, walikuwa nadai ati udem alikuwa na threaten uchali sana hadi kafika point akafeel udem ana joking about it.
Yeah.
Ukiangalia hiyo video clearly unaona udem anachukua sumu na anamwambia yenyewe mi umenichokesha. So kwa nini alitake kama joke until ikafika that point mpaka akadedi, hadi anaita house girl, anaita hadi mtoi wake, mtoi wake ako hapo.
Mpaka kadedi.
Hebu niambie trauma yenye iko na huo mtoi.
Hiyo mtoi by the kuna trauma, like the whole life hiyo mtoi iko destroyed by the
Bana.
Ni unajua huo dem alikufa last year.
So
Hii story imeanza kujulikana this year.
sijui July, yeah.
Ilikuwa ime sweep you under the rug.
So usisahau mtu huyu anaenda
Ehe.
Lakini
shule, mtu anaenda shule, anaambia, do you know we've seen the video of your mom?
Anaenda shule. The video of your mom. Exactly.
Dying.
Do you know,
Lakini
Na akazikwa.
yeah, you know, nini? Then unajua hata ianzangi na watoi, inaanzanga na mtu kama Prince anakuita, do you know you have to take heart, you know we have seen the video, nini, if you'd like counseling.
ama teacher.
Hadi mtoi labda hatajui.
Hata ajui.
Ajui.
but kuna swali moja
Like, which means Chali alikuwa ameulizwa, unasemaje?
Yeah, mi take yangu msee hata kama amekufikisha wapi. Unajua si udharau sana westernization, vitu zimekaa nayo, kitu kaa therapy tunasemanga ni walami, unacheki?
Yeah.
Kitu kaa hii amemchokesha, yes. Mbona usitake hiyo step? Mwende hata therapy, ufanye tu kitu.
Mimi hata sisema therapy, umeidentify mtu wako ni kreki.
Ni wazimu.
Unamwambia babes, tuende pale tushukie Gethare asubuhi tu. Upigwe
Na una insist
Mathare.
test mbili tatu.
hii story, kwa ushaipeleka msee?
Mathare.
Mi usema, mi unajua after this hiyo story set ilinifungua macho ya nini?
Ushaimeza dawa?
Eh? Sikiza, wacha nikushow.
Wewe jimada huyu.
Aje nijimanyurie. Ai.
Anashinda kinsi story ya Mathare.
Mimi na ni
Hadi ikafika point
Bana.
ukweli, na nisikia,
Huyu ashaienda
nikaanza kufeel
na ni ukweli.
huko.
hakuna ushaenda Mathare.
Nimesema what I've said before, nimesema people are very crazy.
Man.
We unaishi na chizi na haujui ni chizi, na ni chizi wa ukweli. Anapiganga luku, anafanya kazi kwa bank, ameiva mathematics, but haujui huu msee.
But na feel
Unajua na msee labda mnakasirika, anaanza kuangusha vitu kwa keja, huu unadhani
Mi swali yangu
Anaangusha
maybe ni
ni cheki.
TV.
temperament, huyo ni kreki.
aha.
Cheki, unaweza kaa miaka ngapi na msee?
Pigia mbuyu wake asubuhi unamwambia, oya baba Njoro, hebu kamia Njoro very fast.
Aha.
Huyu jamaa ni madako hii keja. Na uki-identify the first red flag, na ndio maana tuko na hii talk show bro. Mtu akisikia ukiona the first red flag ya uchizi, usi move as a person, jaribu umsaidie.
Move, move.
Na ndio maana nimesema therapy saa zingine isaidiangi, labda huyu jamaa ana need medical attention. For real, for real, na insist.
Mi nasema
Peleka, unajua hata Mathare Hospital wana offer hizo services zote.
services
Ebu Chalo.
Ukifanyiwa test kesho utaambiwa wewe una need kukam hapo, ukam rehab siku mbili tatu, ukam wiki, ukam, na si Mathare pekee. Nasema Mathare juu hiyo ni yenye mimi najua, but kuna mingi mingi
yenye unajua, eh.
Ushaienda.
Nathan,
mingi huko nimeenda.
Yenye ushaienda.
Nathan, ulikuwa unasemaje?
Lakini mimi si chizi.
Nathan alikuwa anauliza swali.
Uko sure wewe si chizi?
Nilienda kuvisit
Nathan alikuwa
Umemeza
Mwankudhe.
anauliza.
meza.
Mwankudhe. Mwankudhe alikuwa anaachilia
Nilikuwa niulize swali lakini
Alikuwa ama ni ule anko mwenye ulikuwa unaniambia alikuwa kwa basi, ati akikuwa kwa basi anatoa trao, anaweka kwa dirisha hivi.
ule fulani ana stick nduri kwa matako, si ni huyo Mwankudhe?
Mabengo ziko tu hapo.
Mambengo jo zinacheza.
zinapumua.
Kumbe alikuwa wazimu.
Ni chizi. Tukamwambia buda tukupeleke umeze matembe.
Unajua niliuliza umde swali, nikamuuliza kwa nini tunafeel kama machali, kwa nini ye anafeel kama machali tumemlet down, na mimi naona kama kwa society iko ruined, ama inakuwa ruined kwa sababu men, we are really not taking mantle we are not taking charge venye inapaswa kwa hao, kwa society, kwa kila kitu.
Yeah. Yeah.
Number one, wewe umeenda umepea dem ball, si ndio? Mdem ako na mtoi, umeacha huo mtoi na mama yake, wewe umeishia. Huyu mtoi anakuwa taken care of na mama yake, hana father figure kwa nini? Umeruin a whole society through that child. Same goes to wewe, wewe kwa hao kazi yako ni kukata, wewe ni kutii tu. Yani hata mama wako anakudharau, anakupiga mabare, anakutukana, unakojoa. Unakumbuka kuna chali fulani alikuwa gana, sikia, listen, not few, not few,
But unaongelea a few bro wenye wanafanya mbaya. Tuongelee wenye wananga do na wanafanya poa.
not oskia, not few.
Mbona tunaongelea hao
Tunaongelelea
Ama
wabaya?
a very big percentage, a very big percentage of men Wana lose focus.
Si ati ni wote.
Right now we don't want to buy land. We don't want nice things. We don't want to have like nini, livestock. We don't want to farm.
Lakini
We don't want to do
But bro, do imekataa, mfuko imekataa, livestock utapataje na una do?
sikia, sikia, sikia. Acha castigate pia wanaume. Sikia. Acha castigate pia wanaume.
Acha castigate bro.
Ngoja.
Kuna
Wewe uko na land.
Kwa nini Kuna
Muulize kama kona land, uko na
madem, tulia, tulia, ngoja tu,
madem, sikia.
cattle, uko na hizo vitu zote.
tulia. Tulia. Kuna madem pia, unaona chiki vile madem huchukua machiwawa wanataka kukaa nazo kwa hao. Unapata dem anasema,
Wanazizama ni?
unapata msee anasema, dem anasema, "Ah, mimi I don't want a man in my life. All I want ni nini?
Ni kipeto tu.
Kapuchi.
Kwa sababu you are not taking mantle, wanaona
Ni No, it's not about me. Nini?
Wewe una castigate men,
we ni hausaidii.
Zi, wewe una castigate men.
sijui nani alikutuma, wewe tulia.
Zi, wacha nikwambie bro.
Wewe utaenda show ya classic ukae na nani?
Azi, mimi unajua kwa nini nawacastigate?
Uende ukae na watu wa classic hapo asubuhi.
Kwa sababu I'm a man.
Nikasikizangi kife.
Nikaa sikizangi kitu.
Zi.
Bana.
Sikia kitu nasema.
Lambistic.
Huyu jamaa needs whips. Kenovia.
Whips.
Tunias, Tunias,
Na natry
Curious.
Tunias.
kusema we need to unlearn everything yenye tunadu sahi. Hiyo kukata ya ujinga tunafaa to stop. Hiyo kupiga sherehe ya kifala, we need to stop.
Definitely.
Unatekiwa advantage kwa klabu, unaekewa mcheti. Unaenda, si nilikwambia ule boys wangu alikuwa mchele na boys wake wakajipata wamelala ndethe wote wawili kwa bed.
Wamebonyana.
Sasa huyu boy mwingine anamwambia ati hebu nusa hii kama ati guy akashika ati sijakuzama.
Kumbe ndo amezamwa.
Hakuzamana. Ati sasa hii ama mademu waliwatoa kladi wakadozi wakiwa wawili.
Hiyo ni sad.
Ati Jemo.
Kawafunga.
Huyu boys, Jemo. Kushua jo, hiyo story nilikuwa nimewashow. Huyu boys walienda, si unakumbuka niliwashow?
Nakumbuka hiyo story.
Huyu boys alienda klabu Ngong Road. Akaekewa mcheti na mdemu. Kufika kwa keja, mademu wawili walienda nao kwa keja. Wakaenda wakaekewa mcheti mchele. So hao maboy wawili waliamka 2 days after hiyo incident. Si ilikuwa ni on Sunday usiku, waliamka Tuesday. Wanapata wote wawili wako uchi na wamelala pamoja.
Wow.
Sasa huyo boy mwingine aliona Jemo
Abedi.
Ah, wewe zi.
Abedi akashika njwanga, akashika njwanga.
Abedi.
Alikuwa popo.
Abedi.
Aliangalia kama kuna tissue.
Kaza kaza bei kama kabisa hii.
Hey.
Sasa chali kama huyo, wewe kuna kitu unaweza ambia dem kama hiyo ndo maisha unaishi. Unaona?
Uh-uh.
Ni kama unajua unaongelea hiyo story.
So if
Ni kama madam ameshikwa na nyuki juzi akizunda mcheti kwa nduri. Si umeona hiyo video?
aliona sijaiona.
Zicheki.
Aje, hamjaona hiyo video madha huyo amebambwa mchele Queen of Nanyuki.
Wallahi zi. Azi.
Na ana target nani?
Si umeona hiyo story?
Si ni machali.
Maboy.
Si boy child.
Hautaipata dem amewekewa mcheti, ni rare.
Of course.
Na kuna story nilikuwa nabonga na mamuri wangu juzi. Namwambia motive ya mchele na hanga different. Maboy si atuwekeanangi mchele. Mimi mchele yangu ni kukumarinate. Mimi ndakulewesha nikupige kuni. Lakini demu utaniekea mchele uniibe.
Uniibe, exactly.
Nionyeshe galde moja niekeanga chali mchele ndio ende ampige kuni.
Ngumu.
Oh, ni ngori.
Ngumu.
Mademu wanajuanga we are weak beings. Hata si lazima kuweke mchele umzame. Akida dem.
But pia ni mwiki juu kama unamdai brother. Ndio alisema ile time nikamwambia chali tunaonga na contract. Tena ukidai mgaldem najipatia wiki 4 na galdem ni ngare na ganji. After 4 weeks unashindwa mchele nyama imegeuka ikakuwa mchele ndengu.
Imelaka. Ulikuwa na nisenke.
Uber sasa ni senke.
Bana.
After senke ni matatu.
Alafu ulikuwa
Na
Kidogo mguu.
unazindikishwa, ulikuwa unazindikishwa.
nakukujia wiki 2 hii ingine unajileta.
Bas.
Unaona ni contract. Na ndio unaona bro, think
I think umse na hiyo ni percentage juu ya men wenye wana behave hivyo.
percentage. No maana
Percentage.
Like si ati wote.
nimemwambia
Of course, si, nimesema si wote, nimesema some men, nimesema most of us.
Of course.
Most of us
most of
Na sasa tunafaa tudu nini?
we are most hata wewe you are my group kwanza wewe.
you and your group.
Wewe ni punious nigga.
Ako circle yako.
Usike wewe
Wewe ni
Lambis.
Wewe ni kelele.
motherfucker.
Kenovia, wewe ndio motherfather.
Listen, askia, unaona, for you to
Abedi amekuteka fukusini.
Ah, sina.
be an alpha male, for you to be an alpha male, for you to demand that respect from a lady, it means that first of all you need to work hard. Si ndio? Sasa ukiangalia asubuhi ukienda job, ukiingia kwa mat, madem ndio wengi kwa mat. Machali hawaendi job. Sijui ama ni juu mali naishi ama nini, lakini ukiangalia kwa ndae, kwa nini, kwa
Naishi wapi? Niambie huko.
mihango. Ukiangalia nini, ukiangalia mademu wenye wanaendesha magari bigi bigi sahi ni
Wale ni magaldem.
Ni true tu.
magaldem, kwa sababu washajua
Magaldem, true.
Wamemanyoria mambuzi.
wako 10 steps ahead from us. Sisi bado tuko zile za
Abedi bonga.
So niulize, solution iko wapi?
kujigonga kifua. Solution iko hapa, work hard and then don't take nonsense from your woman. Ukiona red flag, bonga, conversate.
Ama usepe kehuti.
Penda mdemu wako. Kupenda mdemu wako si simping.
Unampenda na unamtekea.
So naona Kenovia, nimeangusha jamani Kenovia msikii. Huyu ni Kenovia.
Sikia, work hard, penda mdemu wako, kuwa a real man, unaona?
Kenos.
Usianze kukatakata kifalafala, unaenda ukianguka anguka, ukikata unakata kibazenga.
Piga hata starehe.
Kigani, hata mabazenga huanguka.
No wonder mabuda.
Hata mamilionea
Pombe inanga mjanja.
Nikuulize.
pombe inanga ujanja
We iko na
Ainanga ujanja.
rasta.
ujanja.
Pombe
Ainanga
Wewe kwanza kunywangi
Unaweza kata.
ujanja.
haina
brother.
Aina ujanja.
ujanja. Wewe kwenda.
Sikia. Kwa nini mabuda wanachukua mademu wetu sana?
Sio
Juu ako na do
Ni
kana kitu.
kukuliko.
ganji. Ni ganji.
Ganji.
Juu wamework hard, wako na hiyo do.
Na huyu buda hata akibleki akunie kwa hiyo nyumba huyo demu atapanguza.
Lakini bro, hata kudanganya bro.
Huyu buda ako na do design hata akikunia kwa hiyo nyumba huyo demu atapanguza juu anajua huyu ndio salary. Huyu ndio kila kitu.
Mbona usitafute do?
Ni kama ule jamaa ulikuwa unatuambia ananyonywa vidole.
Mbona usitafute do? Bana.
Lakini cheki.
We tunafaa tumalize.
Nasema hivi, mimi na contradict na huyu jamaa.
Okay.
Huwezi ambia wanaume wa work hard. Eh? Huwezi ambia wanaume wa work hard. Juu unaenda
Utamadwa buda.
Kwa nini unataka work hard?
work hard, sikia, sikia, sikia. Unadhani chali anaenda work hard, si ndio? Anapata ganje zake. Akishapata ganje zake anadhania okay sawa, nafanyia huyu dem namlipia fee. Eh? Na ama nafanya kitu fulani na fulani na fulani. So anadhania ako na right over this woman. Na get?
Okay.
So siku ile anasikia huyu dem anaenda asijui amesema wewe ni aje sikudai. Na shalipa fee, amesomesha huyu dem time yote, amembaia keja na vitu zote, ameinvest kwa huyu dem, si ndio? Amekuwa akiwork hard kuinvest hapa hivi, si ndio? And then once asha invest, aamua anatoka dem. Dem aamua anatoka chali. Chali anafeel ako na right. Because alikuwa anadhania atakuwa respected hii time yote. Una get?
Okay.
So chali anajaa anaenda na mada dem.
Mi nadhani msee anafaa kuset intentions zake from the word go before hata uanze kulipa hiyo fee. Set intention yako na udem.
Bana, unalipiaje mdem fee?
Si wewe uset bro, niko sure watu uset. Wewe huwezi lipa na venye una simp.
We sikia
Huyu jamaa anaweza lipa, huyu hata alipie watoto wenye hawajazaliwa fees.
wacha nikwambie, unaona
Huyu jamaa.
sikia, the moment unalipia mdemu wako fee, huo ni mdemu unafaa ukuwe ushaona future na yeye na usha lock your future by
Ehe. Si watu wanakuanga wameona
Lakini
marrying
future.
utaonaje future?
Hata wenye ulipa bro wanakuanga wameona future.
that lady. Wengi hawakwagi wameona.
Zi, unajuaje bro?
Wengi wanalipanga tu. Of course nasema lazima umari mdemu.
Unajuaje? But nikwambie kitu moja, sikia.
Wewe nikakulipia fee na unajua vizuri sana yenyewe unifeel, utakubali niendelee kukulipia fee? Si unafaa uniambie. Niambie yenyewe babe, mimi naona.
Haya. What if nikulipie fee uende hiyo shule? Sawa. Maybe when huyo dem mulikuwa like poles. Uende pale system upate unlike pole wako, yani mtu mna match. Yani mse anakutambua from year 1, 4 years. Anakuandama tu. Pia chali ako na dreams. Na hata kama unalipiwa fees,
Yeah.
Yeah.
kuna chali mwingine ameanzana nawe first year.
Ako na dreams.
Anakutambua, ako na dreams na anakuambia wewe ndakuslice kwa huyo mbuyu. Mbona asikuslice brother?
Lakini unajua, najua kuna mdem fulani alilipiwa fee. Huwa sipendi sana kusema hiyo story, but for a man ku up game yako hadi kulipia dem fee, wale umejitupa.
Okay.
Not unless msee amekuzalia, mnakaanga naye kijani, and then wewe ulimtoa
Thank you.
Umemara.
shule, so unajua enyewe huyu mdem alikuwa anakosa na do, acha nimlipie fee aendelee.
Upgrade.
Arudi system.
So huyu dem alilipiwa fee, akamaliza chuo, akapata chance ya kwenda US, akaacha mtu mwenye alikuwa amlipia fee na akaget married kwa mzungu.
Bana.
So
Ngori.
Madem saa zingine mnatuletingi down by the way.
Ndio maana
Alibahatika kwenda ng'ambo.
zi nijua alipata type yake.
Alipata type yake.
Yeah.
Wewe ukuwa type yangu.
so ndio maana mwanaume
Stella, si ni kama tu
Type yako.
si work hard.
Stella. Stella alirudi na Mchina.
Alirudi na
Mchinku mfupi, 4 feet.
Tulianza kwamba hizi maneno kitambo.
manze.
Jamaa 4 feet kama mkongo na dem ni mrefu 6 feet.
In short tunajaribu
Bana.
Hiyo ni type yake bro.
kusema invest in yourself, si ndio?
Invest in
Invest in
Kabisa.
yourself.
yourself.
Thank you.
Yes.
Love yourself for you to love others.
Invest in yourself.
Lazima ujipende kwanza.
But unajua, but kuna kitu umesema ati chali anafaa up game. Venye umesema madem utawapata wengi kwa gari. What if society sai imebendiwa kufanya the strongest man in society to look like the weakest man in society, and the
It could be.
Okay.
weakest man in society to look like the strongest
Yeah.
The strongest man
Man in
man in
It
in society.
society?
society.
could be.
Yeah.
I work my ass off daily, naenda mjengo Monday to Friday.
Yeah.
Si ati sijaenda, nalipwa hiyo 700. That's the best I can do.
Yeah.
But kuna mwingine pale kejani hafanyangi shit, anatesa madema, anafanya kitu labda inaitwa cryptocurrency kwa keja, anapata 300,000 per day.
That's true.
True.
Sawa?
Yeah.
Uchali afanyangi shit, anatreat dem kama takataka. But kuna uchali hata pande hiyo mat tumesema asubuhi, hata kuwa nao mademu wengi kwa gari, but ataamka aende mjengo, mwingine ataamka aende kuchukua nyama bama dago, aende aisiage atengeneza sambu, apite na ile kitu, ile gari yake akizungusha huko.
Yeah. That's true. Yeah. Apige shughuli. Gari yake.
Why is it is the weakest man in society? Juu hana do. He's working hard.
Juu hana do. Yeah, he is.
But yeye anatumia akili zake kujitengenezea do.
True.
Siku moja atafika pia yeye hapo. Unaona?
Si kila mtu work hard lazima, si kila mtu work hard lazima a prosper.
So ati kusema ati sijui, ati sijui nini. Maboy pia wako pale nje wana work hard, bro. Si ati kusema ati madem wengi wamepotea.
Najua unajua wewe unaona ni kama na castigate men. Natry kusema, sikia. Nasema not all men are work hard. Men are working hard out there. But women are 10 steps ahead of us because
Man smart but the woman smarter.
Yes, because they know how society imesha move in leaps where money is everything.
Yeah.
Wewe bado uko hapo unajigonga kifua venye uko na mjuos big. Unajigonga kifua venye we ni man, lakini hauna kakitu. Mdem ashajua do ndio the only thing and it's everything. Unaget? Na unapataga madem they will do anything to get the paper. For us bado tunakuanga zile za simindo mwanaume kwa keja.
Yeah.
Bado umeendelea kujigonga kifua. Boys wangu juzi, mama wa kwake kijana alikuwa anafanya job out of the country. Akatupia mama do, akatupia mama do, akatupia mama do. Kurudi akakuja kwa hao, mama kuna kitu amedua hata moja. Hiyo ni red flag. Number one, alikuwa anafaa move. Haku move. Akasema hapana, ndakaa na huyu mdemu.
Mpaka
Amenivumilia.
Ameignore.
Ndamvumilia, ndamchange. Akasema ndo huyu dem ni mchange, wacha nimweke ball. Akaeka huyu dem ball. Ati sasa ndio akae na yeye. Hiyo ilikuwa gani another red flag. Sasa huyu dem, huyu chali venye alirudi na do, say 4 mil. Wakapiga sherehe. Na udem ako zile za tununue hii, wananunua vitu tu useless, useless. Unaona? Wakafanya hivyo, wakafanya hivyo, dem akamwambia nunua gari, chali akanunua moti. Venye do iliisha, chali hakupata job for 2 years. Sasa udem akaanza kuona, si unajua walikuwa wanaenda club daily.
Alianza zalau.
Walikuwa wanaenda club daily. Sasa uchali anaona, udem anaona huyu chali sasa nipeleke club, acha mimi niishie. Anaenda peke yake. Anaenda anapiga sherehe, anapiga sherehe. Ikafika mahali sasa akaanza kuambia huyo chali, by the way unajua unisaidii. Wewe unafaa umove. Kwa sababu huyu dem hata alinunuliwa moti na mbuda, akampigia, akamfungulia biz nini nini. So ukapata huyu dem yeye anajua vizuri sana money talks. Unacheki? Yes, relationship, Relationship ni poa, tutapendana, tutazamana, tuta nini, lakini do ndo inaongea.
Money talks and walks.
Where comes to a conclusion of money. Ile money.
Money as well.
Nimekujibu, amekujibu.
Kweli.
Do.
Kiasi.
Do.
Do ndio inabonga. Sasa kama wewe chali hautafuti hiyo do, haustrive kutafuta hiyo do, kazi yako ni kupata na kupea mdem.
Basi wacha tusemee kwa uchali mwenye anatafuta hiyo design venye nimesema, huyo working hard wa KJ ako na dem level yake.
Noma.
Sawa? Kuna dem mwenye atamu appreciate venye yako. Na maybe wataishi poa. Kuna uchali maybe mwenye pia yeye anafanya pale tao ako kidogo ako upgraded kuliko na anauza masambu. Pia atakuwa na appreciated na dem class yake.
Hushi uza sambu.
Nimeuza sambu.
Ndio maana ana emphasize.
Anapenda sambu.
Sambu zote, yes, unajua sambu ni mingi.
Lakini wewe bana. Alikuwa pimp.
Na wewe ni simp. The difference ndio hiyo.
Na difference.
Ndio hiyo difference.
Oh. Endelea. Acha nibonge, eh.
Usibonge bro. So ndio hiyo bro, unaona? So kuna difference kubwa.
But
Mtu anakuwa appreciated na venye na uwezo wako na level yako na class yako.
Kweli, kweli.
Unaona? Ndio utapata mjamaa anafanya job kwa bankiko, atakuwa na labda girl level yake.
Almost.
Na hivyo pia unaongelea maboya wapigi wera. There's a very big percentage ya magaldem bakuli hapa nje wenye wanasumbua machali kichwa brother.
Ni madem. That's true. Hey, wako. Sana. That's true. Na mbona
Madem bakuli unajuana naye leo, kesho
Rent.
birthday.
nipe ni ati uko na 200 hapo.
Niko ulikuwa
Gas ishaisha.
Ati sikia na nakushow kwanza ya kwanza inakuanga, do you have 1,000 there, I'll return in the evening.
umeweka.
With interest.
Na wewe unajika kama unajua galdem ni msupa, acha
Na sasa hapo ndio unasema, hapo ndio tunasema, hapo ndio
Wow.
nimrushie bob.
tunasema jipende.
Jipende.
Hakuna venye utatoa tao yako yenye umework so hard, unajua tu unapea mdenge.
Ubaki njaa.
Na ati juu tu, juu nimeona uko, nimekuambia wewe ni mrembo nini, na kupea tu hiyo tao.
Iwezi.
Hivyo kimalamala.
Labda hapo ushazama bro, ushazama. Hapo already uko head over heels. Amekuitisha bob, utamkausha. Utasikiza we kwanza ni Kinuthia, we utatuma.
Wewe ndo unasikia yeye ndo anasema utamkausha juu ya atatuma. Huu ni bitch ass nigga.
Juu ni hii ni kitu ina happen kweli ya baby, si ndio?
True, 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 happen.
Chali atatuma na chali ataanza kurealize after 3 weeks. Utapata chali atakwambia, hata wewe atakwambia chali, brother unakumbuka ile dem fulani?
Amepiga hesabu do.
Manze girl dem unitoanisha daily. Mara nyanyake ni mgonjwa. Mara
Amegongwa na mtu.
Gas imeisha.
nini? Mara sijui nini alisahau simu kejani sijui nini.
Keja imefungwa.
Brother.
Mademu
No, no.
walijua ukiwa na morals hautapata do.
Yes, si ati wote, but wanajua ukikuwa na morals unakuwa good girl nini utapata do. No wonder mademu atatumia every single chance to make sure amekutoanisha.
Vosi nikuulize, wacha niwape hii story before tumalize.
Tumalizie.
Umdem alijuana na ni beshte yangu, alijuana na mbabezi leo usiku. Ako na chali lakini amejuana na mbabezi leo usiku. Wakaenda naye out. Akaambia huyu mbabezi ni aje, mi nafaa kurauka job kesho ngware na nafaa kulipa rent yangu kesho.
Kesho.
Alikuwa ameambia chali yake, chali yake akamwambia wacha tuone vile itakuwa end of week ama end of month, tujue vile nitakujenga. Anaenda na mbabezi out. Kwenda hivi the following day anapata ka M-Pesa ka 25,000. Sasa honestly, utakaa na nani?
Utakaaje na ule fulani?
Hata wewe, niambie tu utakaa na nani?
Haya.
Huyu mwingine ni wa
Sasa ndio maana nimekushow people are sick in the head. Juu umetumia 25,000 uta end up na the wrong person at the right time.
Hapana.
Juu ni character development. So wewe ndio umejifanya mjanja, umetumia 25,000 unakimbia huko. Ndio utaingia kwa hiyo nyumba siku ya kwanza unanyongagwo. Jua kufika saa 1 na 10. Unaulizwa ulikuwa wapi? Unashindwa, una ule chali nilijuana naye kwa club.
Na ni mbabezi.
Unajua hata kuna best yangu fulani, chali. Mama kwake ako na buda. Na wameagree ni sawa.
Yuko hivyo.
Wameagree, wamesema ni sawa, uko na buda, poa. Huyu buda pesa yenye utakuwa unajenga utakuwa unaniletea half the amount.
Yes.
Unaona? So unapata huyo chali
Utaletewa half the amount, kisonono, kaswende, super gonorrhea na zote.
Nishikwa na mseka huyo.
Hiyo ndio half amount.
Bosi wa line ni ukweli.
Hiyo half amount ingine utatumiwa
Ni ukweli, you happen.
By the true,
Kabisa.
You happen. Kuna machelo na kaa kijani wanalipwa rent na wamama wa kwao kwa
Exactly.
Je.
sababu mbuda ana provide.
Ye ni panya, ye kazi yake ni kukaa uchi kwa keja
Yani walai.
Kustedi.
na kukula na kudishi.
Na kustedi. Na kustedi.
Nguma ya kupuliza.
Hiyo sasa ni kutojiheshimu walai.
Mama komero tu.
Hiyo ni kwa sababu jeshi.
Walai.
Tujiheshimu.
Sasa unacheki ule buda inafika mahali,
Jeshi ya Kasarani. Jeshi ya Kasarani.
Usianze kuingilia mahood brother.
inafika mahali.
Wajua watu wa Kasarani huku
Kama hujaishi huko.
Kasarani wapi Mweki?
tutawabumburusha huko. Huko haujasikia story ya Kasa?
Kasa by the
Vijana huko
Lakini story ya
way.
hawafanyi kazi lakini wanalipa rent.
Kasa somo.
Haina noma.
Iko na
Unacheki
Tunaishingi tu hivyo.
noma na ni maboy hao ndio unaenda kutrace.
wewe unaweza kubali mama wako akuwe na mbabezi na akuwe anakuletea mado?
Unaweza kubali?
Bro, nimetoka kuongelea utaniletea half the amount of the cash with kasonono, kaswende.
And fully amount of the nini.
So unaweza panda akufiche.
Wewe buda unadhani ni mama wako pekee anabonya?
Of course si mama wako pekee.
Jamaa ako na doa adishi dem moja, na kama jamaa ako na ability mbuda kuambia dem na guts ati we katwa pia mimi ndakukata but ndakupea do. That is a sick nigga. Ukweli bro, unaweza ambia hivyo dem ati we kulwa na chali yako, we unaweza kubali?
So tukimalizia
Sawa Nyashinski.
Si
Umejaa.
bana.
Nyashinski.
Umejaa.
Nimejaa.
Amejam.
Umejaa.
Hebu nikuulize, ukapata we kama dem upate opportunity kama hiyo utakubali?
Zimekaa, but ukishajua, I think inakuanga mostly mde mwenye anajua kujituma.
Self worth. Okay.
Mi sahi I think hakuna mse anaweza niambia kuhusu do. Juu najua vile natafuta do zangu.
Okay.
We ni unajua kuwa soldo yako.
Doza,
Najua kuhustle do yangu. So mse hata akiniambia I'm bringing this to the table, si ndio?
But lakini sina kimbo wenye. Si ndio?
I'm bringing this to the table. I also have mine.
But unajua every human being akona price tag. Unaweza pata mbabez mwenye akona maganji mbaya kwambia na kununulia Alto.
Nimepatana nao.
Walai. Ukakataa.
Kwani?
Lakini wewe uliposikia?
Wewe ulikubali mzae.
Ai, wacha ujinga.
Aya, kumaanisha alifunguliwa nini?
Kwani? Nimepatana nao. I think
Wacha ufala.
Lakini wacheki, lakini hao
inafikanga point in life, nimekuwa na mabeshte wako na wababezi and then we end up vizuri.
Okay.
thank
True story. Unapata tu umse amefanishiwa keja, anaishi fiti, alafu all of a sudden unasikia Shylock amekujia vitu.
Shida inakuwaga nini? We.
Lakini
Bes
You happen.
ofisi ya Klande ni ya Klande. Sasa kama time yako imefika manze, wewe ishia ofisi acha irudi kwa wenyewe.
Na hao mabuda unajua wanakuangaje?
Definitely.
Wacha niongelee hao mabuda. Hao mabuda bro.
Ulitekwa nini? Iza, iza, iza bro. Ama buda.
Wacha chali watu waambie ndio wa Kasarani.
Ati ama buda.
Ili mbogi ya Kasa, hao mabuda bro wanakuanga wanajua shelf life ya girl inaisha 23.
Ama buda. That's true. Yeah.
Wanajuanga mimi msichana akifika 23 shelf life ni hivyo.
Imeisha.
Ana renew ingine.
23.
Sasa ana renew contract.
We.
Sasa magalde, wacha nikuambie ati amemaliza form 4.
Kwani contract yangu ishaisha?
Bana kwa
Ina yako bro imeisha. Uko store hapo maji. Unangoja kupelekwa pale Mtumba. Soko, open air market.
Vumbi, amejaa vumbi.
Sasa
Cheki. So buda akishamalizana na galdem, hata kama Shylock nini nini, buda akishamalizana na galdem, yeye amechapa chapa na pale bro atatoka hapa Kirinyaga aende pale kaunti nyingine apatane na msichana mwingine mzuri mdogo zaidi.
amechapa mzuri.
Atafanya nini?
So conflict.
Atapita nayo. A lose interest na huyu. Ninakuanga hivyo.
Tukimalizia hii story, how do we protect ourselves and our women from hizi makesi za ujinga za kumadana na domestic violence yenye ni very ruthless. Inafika mahali unadunga msee mavisu, unarusha msee.
Lakini unajua Vosti inaanzanga funny sana.
Yeah. Okay.
Msee ndio afike kujimada. Once sijai kuwa suicidal, but nimekuwa na msee angenifikisha hapo.
Okay.
Na ilikuwa noma. Ilikuwa noma sana juu msee akishaanza kukuhit physically, unaanza kufeel enyewe juu sitaipata msee anakaa hivi ama msee atanitreat hivi. Juu let me tell you, manarcissist huwa anakulove bomb vibaya.
Walai.
Vibaya, anakupiga leo. Mimi nilikuwa napigwa the following day naambiwa Mombasa.
Wo.
Tuende Mombasa.
Wo.
Wow.
Hivi.
Ma black eye.
Man, niko hadi na videos. Madirector wamezicheki.
Ma black eye.
Ma black eye mbaya.
Eh.
So alikuwa ananikanda kwanza,
Jamaa anakanda kama mwanaume.
Kwa nini ulikuwa unadu nini ndio
amevaa
Mangoto.
ukandwe?
So manarcissist hukuwa funny sana. Kenye you happen ni hawa watu wanatendingi kukuown. Akisha kuown, hataki kuniona hata nikicheka na wewe.
Mani inakuanga sickening as fuck.
Anaweza nikanda hata juu ya Facebook. Anaingia hivi Facebook anapata mtu amesema hi gorgeous. Anaanza kusema enyewe msee mlijuanaje na yeye, mbona anakuambia hi gorgeous na ni Facebook.
Na ni Facebook.
So driving my point home is madem wengi I think wanajimada at this particular point ni kuanza kufeel ni kama society itawa accept.
Oh.
Kutake a bold move ya kutoka kwa a toxic marriage ama a toxic relationship ni hard.
Yeah.
Juu one for me nimebringiwa up kwa marriage ilikuwa broken out of hiyo narcissistical behavior.
Okay.
And then mimi mwenyewe nikapatana nayo. So kama ingekuwa place ningetaka kujimada, ningejimada.
Ungeshajimada. Yeah.
But
Ushaitry venye ulikuwa kwa hizo kwa hiyo case.
sijai kuwa suicidal maisha yangu yote.
Oh.
Sijai kuwa suicidal.
Ulikuwa unaona hivi, unaona John ndapata zima.
Enyewe mi nimekuwa, sikuwa, mi nimekuwa tu mjanja life yangu yote. Nilikuwa shindo saa mi na dedi, mi ndio first born, madhangu atakula nini?
Oh, nice. Na huyu msesi angekupigia kumade au kutaka kutoka?
Atadishi nini? Ilifika hiyo point, inafika point si show mother namwambia enyewe mi mother mu kandwa. Na sasa niko na 18.
Ai, ai, ai.
Lakini anapiga hesabu anasema anakandwa wo, lakini yu kandwa fine.
Na mother alikuwa anasemaje?
Sana anapiga hesabu anaona zote ni kukandwa. Wacha niendelee kukandwa.
Zi, ilifika point nika have kuambia madhangu, nikamwambia enyewe mi
Nada.
Oh, na miupigwa.
mother, mi upi? Nikarudi mtaa. After nimemaliza form 4, juu nilimaliza form 4 I think around nikiwa 17 years.
Ah.
I was so young. Na nilikuwa naive and this guy is my first boyfriend. Niko zile za mimi nataka kumove in. Na madem, enyewe madem tunafanya ufala sana. Una move in, una move in na msee juu nafikiria juu ni first love wako, ati kila kitu ita fall
Madem, madem.
Itakuwa
into place.
Vitu za Alejandro hizo.
Tunaona masoap sana.
Vile tumeona masoap.
Masoap opera.
Hautaki kukua, unajua ukikua independent kidogo, uishi peke yako kwako ka bedsitter, unajuanga kujipanga, unajua kuji respect na unajua kujiheshimu. Yeah.
So wase wengi ndio maana wanamadwa. Juu ume own, msee amekusha ku own.
Ah, yeah.
To add up kwa kitu amesema, I think inakuanga ni hard decision first of all. Unapata umeinvest vitu mob sana. Mko na wakidi. Wasa wanafunga mabizi siku hizi na mama. Alafu unapata ni kitu yani ni big signing za do.
Yeah.
Utai kuacha because of that.
So no mad.
Sisemi hivyo. Nasemaga inakuwa ni ngumu.
Kujiboa manzi.
So
Uko na hiyo busy.
Dad.
Madaga, madaga.
Madaga.
Madaga. Na tuko na watoi, acha nikumade.
So nasema at the end of the day hizi vitu zote ni materials maze.
Ujinga. Okay.
Vanity.
Alafu kuna kuanga na new start. Achana na wewe, anza life mpya.
Acha nao.
Kama ni kama kuna wakidi, ona vile mtu raise, si lazima
Baddest.
Na umeuliza, umesema ukiconclude,
mkue mne.
Yeah.
umesema nini? Tufanye aje? As per me, peleka bibi yako bwana yako Mathare atibiwe.
Wewe, yeah.
Ni chizi na haujui.
Angaliwe kitu.
Kama mwankole.
Peleka mama ama bro iski mbuyus, mpeleke pale
Ama mwankole.
Inakaa funny na ni true by the way.
apimwe. Yes, anaweza kuwa ni chizi na haujui.
Na ujui. It's true.
Na pale watu wa kupima na uchizi watakuonesha una need counseling, una need rehabilitation, tutakusaidia hivi.
Yeah.
First walk away kwa hiyo marriage, ukuje huku tukurehabilitate, inakuanga ngiri 140 ukiwa na NHIF.
Yeah.
Ni kitu serious, unajua ni kitu najua.
Na mbona msee anajua hii story hivyo?
Na huyu alikuwa chizi.
Najua juu mimi ni advocate, cheki, nimekuwa nimesaidia maboy wengi sana
Alikuwa chizi?
Oh, yeah.
wenye wanapitia hii shit yote.
Nasikia msee ujengwa bob, si ndio?
Nimejengwa
Ulikuwa
Msee
mabob kadhaa.
unapeleka, ilikuwa biz.
ujengwa bob.
Hapa nimekula kama ngiri 60.
Ilikuwa biz, ulikuwa unapeleka
Hapa nimekula kama ngiri 60 bro. Na wapelekanga naambia jo brother, ende utibiwe. Ende tukupeleke Mathare.
Wewe ulikuwa unachukua hadi mseti kwa njia.
Chunga chunga utabebwa.
Ende upelekwe Mathare.
Utanibeba, eh.
Na wamesaidika wengi.
Wewe anakubeba.
Oh, hapo sawa.
Niko pale hata kwa comment section wana nina huo, nimewaokolea sana.
Eh. Ni umesema unaona
Omolo.
sio Molo.
Ni Omolo man wangu aibikangi Omolo. Big up yourself.
Sasa amerudi form.
Manze saa hii, ajaigonga hadi mama.
Mi kuna boys wangu mwingine alisema ati anaanza new beginning, new life.
So chali sikuwa naelewa amekam ati sasa yeye ameacha story ya toxic sana. Angalia huyu boy, nashindwa ni nini imechange kwa huyu boy, akai normal, anakaa kialien. Unajua kijana alidu nini? Alinyoa kipara, akanyoa eyebrows, akanyoa kila kitu. Ushaona mtu bila eyebrows? Ni alien.
Ushaiona alien nini?
Naangalia, unashindwa, boss, kwani umenyoa? Hadi akavunja vunja ma SIM card. Anasema sasa ameanza new beginning, toxic relationship imeisha. Ameacha hiyo, hadi amekata makucha, hadi ati sasa nikamuuliza, sasa hiyo inasaidia nini na kuanza maisha upya? Ati hizi nywele zikimea sasa maisha mpya imeanza. Nikamwambia ni fala. But nikimalizia, nasema hivi, any red flag unaona kwa mama, Ama chali
Si mama pekee.
Kwa relationship.
yako kwa relationship, please talk about it.
Pia wamadha huko wa toxic, hadi wa mama wetu.
Hata wamama wetu.
Hata wamama wetu.
Jo.
Na sikuja kurealize wazazi wetu ni wa
Wewe kwanza
Wazazi wetu ni wa toxic.
toxic venye ni mbigi. Yaani unakanga hivi kusema what the hell.
Wacha nimalize,
Wow.
Hii ndio ufala yote nimekuwa
wacha nimalize.
Acha amalize,
Mna tolerate
nikipitia all my life.
anamaliza.
manze.
So sikia, nilikuwa nasema hivi, any red flag unaona, talk about it.
Acha amalizie.
If you cannot sort it out, mnaweza enda Mathare ama mnaweza enda counseling mahali. Mathare kuna counseling department.
Ingine bwaka. Na utapewa bob ukipeleka Fiat Mathare,
Bob.
Unapatiwa
unakula bob yako safi.
Sasa tulie. Sasa hiyo ni unachukua unaenda counseling. Ukiona haiwezi, please move. People can co-parent. Si ati juu mko na watoi ni lazima tu ukae hapo, udedi tu hapo.
Udedi hapo.
Mama ni toxic ama husband ni toxic, wewe umekaa tu ati tuko na watoi, tuko na watoi, hatuwezi achana.
Hizo ni matrauma.
Hizo ni nonsense.
Ni nonsense.
Unacheki? Number 2, usikubali kuenda prison for stupidity juu ya ikus. Ati sasa umeua mdem ati kwa sababu alienda kucheat sijui ama alifanya nini, ama unaua chali juu ya njwanga.
Ama juu ya njwanga.
Usifanye hivyo. Kuna madem wengi huku nje, kuna machali wengi huku nje wenye unaweza get.
There are plenty of fish in the sea.
Manze. Sasa unajiita fish wewe?
Man. Mi si fish, mi ni whale, Buddha. I'm the biggest fish in the squid bado ni ile
Wewe ni squid.
Ndamalizia nikisema hivi.
brother, ni bazenga.
Sasa unaona hivyo tunafaa tujipende.
Ndamalizia.
Kila mtu anafaa jipende. Jipende, make sure umejipenda kwanza ndio upende huyu msee mwingine. Una get bosi.
Wacha kwa Kinuthia na wacha kwa Kinuthia, alikuwa anasema hivyo.
Wewe ndo Kinuthia. Wewe kwanza uko na
Kenos, whips. Abedi, tukimaliza mboko. Ujamaa anafama mboko.
Malizia, malizia bro.
Abedi.
Same thing vile umesema tu. Watu wajipende, love yourself first. Hakuna haja kujiingiza kwa situations zenye hazitakusaidia maisha. Jiondoe kwa, jipende tu, in short jipende.
Na kwani na kwani umse vidole zake za mguu hazitoshani rada.
Sasa umeongea kila kitu na nimebaki sina story.
Hii ni kazi. Wewe ni alien nini?
Unamkagua sana rada.
Hapana.
Leo mlami hayuko. Next walai dakisha leo
Chalo,
But
tumefunga
umemaliza.
Chalo
chini.
Actually mimi nisha sum up.
alishamalizia. So thank you so much for coming.
It's an honor.
Manze tumejibamba.
Mbaya.
Manze.
Tunakukaribisha tena. Si ndio?
Manze.
Lazima muok tena.
Ebu ambia subscribers wetu wa subscribe ni nini?
Hii ndio the baddest podcast. Nyinyi wasee kama mja subscribe, make sure you subscribe to this channel for more and more and more and more.
Yeah, man.
Hapa manze, guy. Manze nimejibamba.
Entertainment.
Ungerudia tu hiyo jina yako ya pili.
Nimejibamba, mambo inachemka.
Wababa wanalia na kushaga meno.
Mambo inachemka.
Na wamama wanalia na kushaga meno. Wazi.
Wamama wa wapi?
So peace and subscribe.
Peace. Peace, subscribe.
Adios.
Adios.